Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ni mimi Mwalimu Alhabib Yahya nikizungumza kutokea hapa Dar es Salaam nchini Tanzania. Ilikuwa niko bize lakini na safari kwa ajili ya kuwashughulikia watu katika mambo ya tiba. Ndio maana mkawa hamnipati, lakini nimerejea alhamdulillah. Sasa maswali yamekuwa mengi, watu wakiuliza, Alhabibi, nipime mimi nione kama mwili wangu uko sawa au mambo yangu yakoje, marohani wangu wamefungwa. Nikaona bora nikusanye dalili kadhaa ambazo kama mtu utaziona kukumbana nazo katika mfumo wa maisha yako, basi tambua kabisa huenda walimu wako kwa 98% wamefungwa, aidha kichawi na mambo mengine na njia nyingine. Lakini pia la pili, leo wewe umerogwa na mwili wako hauko sawa, kiwiliwili chako huenda kikawa chiko sawa. Kwa hiyo nimekusanya dalili za kiwiliwili, dalili za kiakili, dalili za kijamii. Kwa hiyo kila mtu anaweza kujipima akatoka na jibu kamili kuhusu yeye baada ya darasa hili. Mfano, dalili zinazohusiana na mafanikio na uchumi. Kufeli ghafla. Kila jambo muhimu unalojaribu kuanza au kulifanya linaingia doa. Tena saa nyingine kwa katika dakika za jioni kabisa. Yaani jambo limekuwa unasema kabisa hii hela naichukua hii, lakini jambo ghafla tu linaingia doa. Na ukiangalia sababu zilizokusababisha ufeli hazina sababu ya umsingi wowote. Uchukue huu mfano uingize katika maisha yako, utapata mifano mingi sana. Lakini kukwama kwa miradi, kuwa na mipango mizuri au miradi mikubwa lakini inasimama kabla hata haijaanza. Au pengine inasimama katikati ya safari. Lakini pia kutoshikika kwa fedha. Fedha inaingia na kutoka kwa haraka sana. Yaani huwezi amini, mtu anaweza akashika hata milioni saizi, lakini ukija kesho au baada ya siku mbili, baada ya siku tatu, hata uamini kama ndo huyo alishika milioni, hana hata senti 5 mbovu, hata ile ya maji hana. Hata yeye mwenyewe ukisema labda pengine tuoneshe mambo uliofanyia hii pesa, tuone labda ulifanyia kitu gani, pengine pesa inaweza kawa haipo, labda kuna kitu umefanya kikubwa cha kuonekanika, lakini alichokifanya pia hakipo, yeye mwenyewe hakijui, hata kusema anaona haya. Na wapo baadhi ya watu wamekuwa matajiri, mashallah, wallahi alhamd, wamekuwa matajiri, wameshika pesa nyingi, lakini namna ambavyo wamepuruchuka na kushuka, yaani anaona hata haya. Hata ukiambiwa saizi huyu alikuwa anamiliki kitu fulani au alikuwa anamiliki pesa fulani, hauwezi kuamini, utaona kama unachezewa shele, ni urongo. Kwa hiyo mara nyingi pesa zinaingia na kutoka kwa haraka kama upepo, bila kuacha faida wala akiba yoyote wala kuacha athari yoyote. Kiuhalisia pesa, matumizi ya pesa si dalili ya kulogwa ya moja kwa moja, lakini pesa unapozichukua ukaziweka, kazi yake ni matumizi, lakini pesa huwa zinaacha athari yake. Leo sema mimi nishakuwa tajiri, nimeshika mabilioni ya hela, nilikuwa mfanyabiashara wa madini. Tunaona una baadhi ya magari, una baadhi ya nyumba, nasema kweli bwana, kwa usawa huyu nyumba angeipataje? Lakini unakuta wewe huna chochote, lakini imebakia historia na story kwamba wewe ulishika pesa. Hii ni dalili kwamba wewe una shida kwenye mwili wako, una shida kwenye mfumo wa maisha yako, una matatizo, kuna vitu vinakusibu vibaya sana. Hivyo waone wataalamu inshallah. Lakini kupotea kwa fursa, fursa za kazi, biashara au misaada kupotea kwa dakika za mwisho. Hata kama utakuwa umezishika. Kuna mtu mwingine pesa ananyang'anyiwa mkononi. Yaani safari inahairisha, ushapanda ndege, ushafika airport, ndio unaambiwa bana au usije. Lakini umasikini usioisha, dalili nyingine ya tano. Kuishi katika hali ya ufukara na kutokuwa na uwezo wa kifedha licha ya kujituma sana. Yaani unakuta wewe unajituma sana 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 sana, lakini unakuwa fukara ukilinganisha na watu ambao wanajituma kwa mfumo kama wa kwako, wanapata kikubwa zaidi. Au pana wengine wanajituma kidogo tu, lakini wanapata kitu kikubwa na wanajielewa, wanajiendesha.
Lakini wewe unajituma mpaka utaka kujiua na kujitesa kwa kazi, shughuli, kujishughulisha na kujishusha mpaka unalamba miguu ya watu. Lakini hakuna popote unapoenda, unazunguka hapo hapo kama saiko, kama duara. Una matatizo, njoo upate dawa insha Allah, njoo utibiwe, utengenezwe. Lakini dalili zinazoathiri afya na mwili, ndoto mbaya, ndoto subhanallah, ndoto mbaya zinazorudiwa, kuota mara kwa mara unafukuzwa, unaanguka au unakutana na viumbe wa ajabu, wanyama wakali. Ndoto zako wewe unakimbizana na maisha mchana, unahangaika, na ikifikapo usiku wasema japo upatapo kulalamo, ulale upumzike, lakini unaweza kuota mara juu chatu na kufukuzia, mara black mamba sijui na kufukuzia, mara unaota unafukuzwa na kenge, mara unalala vibaya, shingo inauma, unashtuka majasho yanakutoka, mara shingo haieleweki. Yaani maisha yako wewe mchana unahangaika na usiku unahangaika, una matatizo, una shida. Lakini maumivu ya mwili yanayohamahama, kuhisi kuumwa sehemu mbalimbali za mwili kama mgongo, kifua, tumbo, kiuno, yaani kuhamahama hata uelewi. Unaweza ukatoka ukasema naelekea hospitali kumuona daktari, nimuelezee kuhusiana na maumivu yangu ya mgongo. Kabla hujafika daktari tayari unaumwa kichwa, tayari mara yale maumivu yale, kile kitu kinachokuuma kimehamia mgongoni, mara kimehamia kwenye kiuno, mara kimehamia kifuani, hata hujui kuelezea, hivyo upate dawa, una matatizo. Dalili nyingine ya tisa, kukosa amani wakati wa kulala, kutetemeka, kuwa na hofu ya kifo. Yaani wewe usingizi unauogopa, unaona kama au usije kalala mazima nisiamke tena. Asema kuamka ukiwa umechoka zaidi kuliko ulivyoenda kulala. Yaani umeenda kulala at least wajiweza weza, una nguvu, lakini waamka umechoka hata ujiwezi. Dalili hizi ni dalili za moja kwa moja 98% kwamba wewe unasibiwa na ushirikina. Lakini kuvurugika kwa akili, yaani kusahau haraka jambo. Unaambiwa sio muda na jambo muhimu umelitilia maanani, unasahau. Kuchanganyikiwa wao kama chizi. Kushindwa kufanya maamuzi rahisi. Kushindwa kufanya maamuzi rahisi. Unasahau haraka, unachanganyikiwa na maamuzi rahisi, wewe yanakuhangaisha. Waweza wewe tafuta, tembea mtaa mzima unatafuta watu wa kushauri. Unajua kuna vitu vingine vitu rahisi sana wa kushauri. Hivi mtoto wangu juu kafanyaje? Hivi wenyewe mnaonaje? Mke wangu juu kafanyaje? Haya ni mambo ya kawaida sana. Lakini pia dalili zinazoathiri mahusiano na jamii. Chuki ya ghafla. Watu wa karibu, aidha familia, mke, mume, marafiki, watoto, majirani, wanaanza kukuchukia au kukuogopa au kukuepuka bila sababu yoyote ambayo inaeleweka. Yaani utashangaa watu mtaani wanasema yule, ukijiangalia wewe fukara kama mimi, masikini kama mimi, una lolote, una elimu puuzi kama mie tu. Lakini washangaa uko zako mtaani unasikia, kuweni sana makini na yule. Kuweni sana makini. Unasema jamani vipi? Kwani nimefanyaje? Ukijiangalia una unachotisha. Dalili hizo kwamba wewe unasibiwa na mambo ya ushirikina na mambo ya uchawi. Lakini kutengwa na jamii, kujiona huna amani na furaha ukiwa na watu, hivyo haujitengi kwa ajili ya kufikiria mambo yako, bali unajitenga kwa ajili ya kuogopa kuwakosea watu. Unajua kuna ile dalili za kirohani, mtu anajitenga, furaha yake kukaa kinyume na watu. Lakini huyu wa kirogo anatamani kukaa na watu, lakini siku zote hawachelewi kumwambia kafanya kosa, akichelewi kupotea kitu akamwambia ndo kaiba. Kwa hiyo huwa anajaribu kujitenga na mambo ya watu. Lakini pia asema kushindwa kuoleka au kuoa, kushindwa kuolewa au kuoa, kukutana na wachumba wazuri, warembo, masponsa, matajiri, lakini mahusiano huvunjika ghafla bila maelezo yoyote. Yani pita hivi tumemalizana. Yani unampata mwanamke mzuri tu anakukubali, mrembo, lakini unashangaa tu ghafla tu bwana anakubadilikia tu. Yaani anakubadilikia tu kwamba hamjagombana, hakuna kuu ambalo limetokea, Hata katika kazi, wapata kazi ghafla tunasema tumekufuta. Kwani kuna nini? Mwaka huu tumesema tuajiri tena, tumekaa jana usiku kikao. Hata ujiulize kikao hicho kimekalika saa ngapi. Tuendelea. Hisia za kufuatiliwa, kujisikia kila wakati kuna kitu kinakutazama. Unajihisi kama vile makamera vile imekuzunguka au mtu yuko nyuma yako, hasa ukiwa peke yako. Kwa hiyo unakuwa hofu. Unakuwa hofu. Unakuwa na hofu ukiwa peke yako. Yaani unajihisi wewe unafuatiliwa muda wote kama vile wewe kuna mtu ambaye anakuweka. Lakini pia kutokuwa na furaha, kuhisi huzuni, kukata tamaa, kuwaza kujiua. Hata kama mambo mengine ya maisha yako yanaonekana yako sawa. Yaani inawezekana kama uchumi uko vizuri, mambo mengine yako vizuri, mahusiano yako vizuri, lakini wewe unawaza kujiua kwamba mimi siku nitajiua, nitajinyonga, ndio mawazo yako hayo. Kwa hiyo ukiona hizi dalili, jua kabisa wewe una 98% kwamba wewe unasibiwa na uchawi, pasi na kipimo, pasi na kumuuliza ambaye anajua na masala mengine kama hayo. Na kuna dalili nyingine hizi nimezichanganya changanya. Mfano, kusukumiwa kwenye kilevi fulani. Wapo wachawi washirikina wanaweza wakakusukumia kwenye uraibu fulani ili kukupoteza, aidha katika kupenda pombe sana au kupenda ngono kupitiliza. Yani wewe hauna breki mzee, unaingia mazima, huna breki. Sema kupenda pombe sana au dawa za kulevya, tena ghafla tu inaibuka, wewe unajikuta wewe unaanza kunywa. Kuingia kwenye tabia mbaya ya ulevi au matumizi ya dawa za kulevya ghafla, hata kama mtu hakuwa na tabia hiyo hapo awali, ghafla tu ameingia. Sauti za ndani zisizoeleweka, kusikia sauti za kichawi zinazomnyima mtu amani. Mara unasikia mara kama kuna magari yanagongana gongana kwenye masikio, mara sauti ya mvumo kama upepo. Zote ni dalili za kusibiwa na uchawi, za kusibiwa na uchawi. Au aweza sikia sauti zikimkosoa au zikimpa mawazo mabaya. Pana watu unafanya naye mambo, mnafika mpaka hatua mwisho ya uwekezaji na endo ya utekelezaji, endo anatoa hela, anachuma hela kila siku. Haya bwana, ngoja nikutumie pete zako au nikutumie mzigo wako. Anasema au subiri kwanza, usitume bwana, au tuma nchi nyingine, mimi nitapanda ndege. Kwa nini ukachukulie kule? Naona kama watu watanihisi. Watakuhisi nini ya? Ni shida za kurogwa hizo. Lakini pia twasema kugombana na majirani au wapangaji, kuishi bila amani na watu jirani au wenzako, na kuwa na migogoro isiyoisha. Likizuka ili tena mnagombania mara vijiko, mnagombania mwiko, mnagombania banio, yani vitu vya kijinga kijinga. Lakini pia asema subhanallah, kutokuwa subhanallah, mashallah, kukosa utulivu nyumbani, kuona kwamba nyumba au biashara yako haina amani. Yani wewe ukienda kwa watu unajisikia amani, japokuwa watu pengine wana kidogo kukupita wewe una kikubwa. Ukiona mke wa mtu unamuona ndo mke wa kwako wewe takataka. Ukimwona mwanaume wa watu unaona huyu ndo mwanaume. Dalili za kulogwa hizo. Mtu anahisi kuchokwa akiwa katika mali anazomiliki, kama kachokwa vile. Kuota utupu, kuota mara kwa mara umevaa nguo chafu au nguo za uchi, uko sehemu za uchafu kama vyoo na majalala haya. Lakini pia kutokuwa na tamaa, kupoteza kabisa shauku ya maisha. Yaani wewe kuna mtu mwingine ana hela lakini haoni kama zina maana kabisa hela. Yaani yeye hewala, hana tamaa. Lakini pia dalili nyingine kutokuwa na wivu. Yaani hata aone mke wake yuko na nani, yani hana shida mume wake. Yaani yeye hana tamaa, hana wivu. Yaani yeye yuko hivyo tu, wala haoni chochote. Lakini pia kuwa na harufu mbaya mwili au kinywa kutoa harufu mbaya isiyoisha hata baada ya kuwa umeoga au kutumia mswaki, na hii huwafanya watu wengi wakukimbie. Hii wakukimbie. Maumivu ya kichwa yasiyoisha, kuwa na maumivu ya kichwa ambayo dawa yake dawa hushindwa kuponya, yani upooza tu yale maumivu na baadaye huuma tena. Lakini pia kupoteza heshima, watu kuacha kukuheshimu na kukuthamini bila sababu ya wazi, na maneno yake Kupoteza uzito, yaani maneno yako yanakuwa hayana uzito. Yaani wewe hata uongee point ipi, watu wanaona wewe umeongea pumba tupu. Hata uongee jambo la maana lipi, watu wanasema hey, kama vile walishalisikia lile jambo. Lakini kuzaliwa upya kwa ugonjwa. Kila unapotibiwa ugonjwa mmoja na unapona, basi ugonjwa mwingine au ule ule unarudia tena kwa njia nyingine. Kwa hiyo inakuwa wewe na hospitali, hospitali na wewe, wewe na hospitali, hospitali na wewe. Zote ni dalili. Dalili nyingine, kugundua vitu vingi vigeni vya ajabu. Kuona unagundua vitu vingi vya ajabu katika maeneo yako, kama vile kuona vitu ambavyo wewe mwenyewe hauvielewi, kama mfano chumvi, unaiona chumvi ambayo ukiweka kwako, nywele, vitambaa vidogo vya rangi fulani, kucha na vitu vingine vya uchawi uchawi na uganga uganga, unavikuta ambavyo hata wewe maelezo yake hujui hata viliingiaje, haikuingia kilini viliingiaje. Lakini pia kuhisi baridi kali au joto kali la ghafla, kukosa uzoefu wa karibu, kupoteza kabisa hisia za kimwili, kukosa uwezo wa kushiriki tendo la ndoa na mwenza wako au kuhisi kizuizi cha kiroho, kuwa na tabia za ajabu ajabu, kuanza kutamani wanaume wenzio au kutamani wanawake wenzio, tabia ambazo hazikuwa za kwako, kuwa mkatili, mjeuri, kuzungumza lugha zisizoeleweka, kuwa na macho makali na wakati mwingine hata mekundu kama yanakuwa yana sababu za kidaktari, hubadilika na kuwa mkali sana, huonyesha hasira, hii na kufanya watu wakuhofu, kutokuwa na matumaini ya kiroho. Siku zote unakuwa unajihisi kuwa yaani wewe au umeishia kabisa na hautaki kuamini mambo ya dini, mambo ya Mungu. Wewe hutaki kabisa mambo ya Mungu, mambo ya dini, unaona kabisa kwamba yanakupotezea muda. Kwa hiyo unakuwa uamini mambo ya Mungu wala mambo ya dini yanakupotezea muda. Lakini pia ufujaji wa mali, pesa na mali huingia, unakuwa ni unazifuja, yani wewe ujali. Leo tu umetoka kwa mganga, hujasikilizia tiba yake, kesho ushafunga safari kutoka kwa mganga mwingine. Yani wewe ni mfujaji kwa sababu pesa unazo. Lakini pia nadhani tuishilizie hapa. Dalili ziko zaidi ya 700. Lakini alhamdulillah tuishilizie hapa.